Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tukiwa katika siku ya 14 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kipindi yetu 30 darsan liman adraka Ramadhan maa alayat wal ahadith, tukiangazia hadithi za Allah subhanahu, hadithi za Mtume saa sallam pamoja na aya za Allah tabaraka wa taala ndani ya mwezi mtukufu kama vile huwa Ramadhan. Topic ya leo siku ya 14, almuhafadha ala salati tarawih, kuhifadhi salatu tarawih, kulazimiana na salatu at-tarawih. Katika roho ya mwezi wa Ramadhan na furaha ya mwezi wa Ramadhan ni kuingia na kuiswali salatu at-tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qama Ramadhan, yoyote ambaye kwamba atasimama mwezi wa Ramadhan kwa kufanya ibada, maana atasimama akifanya ibada imanan, imani ya thabit kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo ameandika watu wasimame, wahtisaban, na kadhalika akitaraji ujira utokao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake yote yaliyotangulia. Lidhalika ayuha saim, ewe ambaye kwamba umefunga, ya man adrakta Ramadhan, ewe ambaye kwamba umefika ndani ya mwezi wa Ramadhan, lazimiana na salatu tarawih, jitahidi usali salatu tarawih, kwani pako na ujira ndani yake mwingi sana. Hadithi kama vile hii amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim.